Kwanza kuhusiana na nafaka ya mwanamke, wanawake aina tatu. Mwanamke wa kwanza ambaye ameachwa talaka tatu. Mwanamke aina ya pili ni mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, na mwanamke aina ya tatu ni mwanamke ambaye amejivua katika ndoa, amefanya jambo ambalo katika fiqh linaitwa al-khul'u, yani kujivua. Na huyu bibi katika lugha ya kisheria anaitwa mukhtali'a, ambaye amejivua katika ndoa. Na mnajua utaratibu wa masala kama haya yanavyofanyika, kwamba mke ikiwa kuna jambo ambalo linamfanya asiweze kuendelea katika ile ndoa au katika nikah, basi sheria imempa ruhusa kwamba anaweza kujivua katika ile ndoa, kama ilivyotokea wakati wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, Thabit ibn Qais na mkewe. Alikuja huyu bibi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi kuhusu Thabit bin Qais, akamwambia ya Rasulullah, mume wangu Thabit bin Qais sioni kwake ila yoyote ya dini wala dunia, sioni kwamba ana ila wala upungufu wa kidini wala upungufu wa kiakhlaq na tabia, sijaona ila yake, isipokuwa tu mimi moyo wangu haujamkubali, mimi moyo wangu haujampenda Thabit bin Qais mumewe. Sasa akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba nikiwa katika hali hii nahofia huenda kule kwamba mimi simpendi au moyo wangu haujamkubali Thabit bin Qais, huenda ikanipelekea kuingia kufanya makosa. Na hii ni lugha nzuri ya adabu, lugha ya heshima ambayo bibi huyu amekuja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kumwambia sarahatan waziwazi kwamba huenda nikaenda nikafanya maasi, nikafanya mambo kadhaa. Akamwambia nahofia juu ya dini yangu kwamba huenda nikafanya jambo ambalo halifai. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mkewe Thabit bin Qais, akamwambia aturidina alaihi hadiqata, je, unaweza kumregeshea lile shamba lake ambalo amekupa katika njia ya kujikomboa kwa mali? Kwa hivyo huyu bibi akamwambia naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha aregeshe lile shamba alilopewa na Thabit bin Qais, kuonesha kwamba hii ni mali ambayo atakuwa ameitoa ili ajikomboe katika kumfidia yule mume kwamba amejivua katika ndoa wakati ambapo yule mume hana kosa lolote. Kwa hivyo katika hali kama hii yule mume anakabidhiwa mali, kama iwe mali ile kama kitulizo cha moyo wake kwamba bibi amejitoa katika ndoa. Ndio ikaitwa khul'u katika lugha ya kisheria, kwamba yule mke anakuwa kama ambaye amejivua katika ile ndoa. Kwa hivyo huyu mwanamke wa Kiislamu aliyejivua anaingia katika idda. Sasa wakati ule anapokuwa katika idda, je, anastahiki nafaka au hastahiki nafaka? Hawa ni wanawake watatu ambao tutawataja, na tumekwisha kutaja wanawake wawili katika darsa za nyuma, wa kwanza na wa pili, lakini leo tutarudia tena tupate lipate kufahamika somo hili, alafu tuendelee mbele. Mwanamke ambaye ni mutallaqa talaqun ba'in, mwanamke aliyeachwa talaka tatu, ambapo baada ya hapo mke huyo hawezi tena kurudi kwa mumewe mpaka ayatimie yale masharti yaliyotajwa katika Qur'an, kwamba aolewe na mume mwingine, halafu huyo mume mwingine aliyemoa kwa lengo la kumoa, sio kwa lengo la kuhalalisha, huyo mume mwingine ambaye amemoa amoe, halafu kwa khiari yake amwache. Akishamaliza eda la mume wa pili aliyemoa, ndipo hapo yule wa kwanza aliyemaliza talaka tatu, ndipo hapo anaweza kumoa. Sasa hii talaka ya tatu inapopita, huyu mwanamke anaitwa mutallaqa, na katika lugha ya kisheria wanasema mwanamke huyu anakuwa banat, ametoka katika ndoa bainuna kubra, ametoka katika ndoa kwa njia ambayo hana nafasi tena ya kurudiwa. Akiwa katika idda ya talaka ya tatu, msimamo wa wanazuoni wa fiqhi, jumhur ya fuqaha, wanasema kwamba bibi huyu hana nafaka, na hii ndiyo madhhab ya Shafi'ia ambayo inafuatwa katika maeneo yetu haya, kama alivyoeleza waziwazi kauli hii al-Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Rawdatu Talibin.
kwamba mwanamke idha banat bainuna kubra huwa hana nafaka ya aina yote. Na ushahidi wa wanazuoni fuqaha ni hadithi iliyo wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke sahabia alipoachwa talaka ya tatu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulalamika kwamba nafaka yake imezuiwa baada ya talaka ya tatu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia bibi yule, la nafaqata laki, huna nafaka baada ya talaka tatu. Kwa hivyo hii ndiyo sheria ambayo inafuatwa katika fiqh ya Kiislamu. Mwanamke aina ya pili ni mutawaffa, yani mutawaffa anha zawjuha, mke ambaye amefiwa na mumewe. Mutawaffa anha zawjuha, mke aliyefiwa na mumewe, huyu naye kadhalika la nafaqa laha. Na nukta hii kidogo iliwashtua baadhi ya watu kwamba vipi mwanamke ambaye amefiwa na mumewe hana nafaka? Jawabu, naam, hana nafaka, kwa sababu ile alaka yake yeye na yule mume ishamalizika ya kimali, na kuwajibika yule mume kuendelea kumsimamia kimali pia kadhalika imekatika kwa kuondoka mume yule duniani. Ile mali ya yule mume kuanzia dakika lahdha ile ambayo mume alipofariki, ile mali pale pale inageuka inakuwa ni mali ya tarika, mali ya urathi. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema namna ambavyo nisau salaf, wanawake wa wema waliopita, walikuwa wakiletewa habari kuwa waume zao wamefariki vitani au katika safari au kwa njia yote ile inayopelekea katika kifo, yule bibi wa Kiislamu akiletewa habari zile, wanasema wakati mwingine yule mwanamke wa Kiislamu, yule mke wa Kiislamu anakuwa katika hali ya kukanda unga chakula, anamtayarishia mumewe, labda yuko safari, yuaje yuko njiani, au kuwatayarishia watoto wake na kadhalika. Akiletewa habari kwa mumewe ameondoka duniani, ule unga anaokanda pia unasimamishwa, haendelei tena kukanda ule unga, kwa sababu anaamini kwamba ule unga pia nao ushakuwa katika mali ya mirathi, sio yake tena peke yake. Kwa hivyo ule unga si haki ya yule mke peke yake, bali pale kutakuwa kuna mke, kama kuna watoto watakuwa na haki yao, ikiwa hakuna watoto kuna ndugu zake yule aliyeondoka duniani, aliyefariki, kadhalika watakuwa na haki zao. Kwa hivyo yule mwanamke wa Kiislamu unga ule anaweka kando, kwamba sasa hii ishaingia katika mali ya mirathi. Na hii ndio sababu kubwa kwamba mwanamke wa Kiislamu anapofiwa na mumewe hana nafaka wala hana sukna, yani na gharama za makazi, gharama za nyumba, yote haya hana mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo nafaka ile atajisimamia yule mwanamke mwenyewe kama ana uwezo. Kama hana uwezo ataangaliwa na watu wake. Ikiwa huku hakuna au huku hakuna, basi mirathi pale pale inagawanywa ili apate kupewa haki yake. Mali ya mumewe inafanywa hesabu, iangaliwe sehemu yake ni kiwango gani. Kama ni thumun, 1 chini ya 8 anapewa. Kama ni robo, 1 chini ya 4 robo anapewa kadhalika. Katika ile mali ndipo yule mke sasa aweze kujiendeleza katika maisha. Wala halina utata swala hili kwamba mwanamke wa Kiislamu hana nafaka baada ya mumewe kuondoka duniani. Mke wa aina ya tatu ni mukhtalia, huyu ambaye amejivua katika ndoa. Na mwanamke ambaye amejivua katika ndoa akiingia katika idda, na idda yake ina khilaf kati ya wanazuoni. Jumhur alfuqaha, jamhuri ya wanazuoni wa fiqhi, wamesimama na msimamo kwamba idda yake ni kama idda ya mutallaka kawaida, ta'taddu thalathata quru, quru tatu, ziwe iwe maana ya quru ni haidh au iwe maana ya quru ni tahara, ni quru tatu, akiwa min dhawati alhaidh. Akiwa laysat min dhawati alhaidh, ya isa amekatikiwa na haidh, au lam tahidh, hajapata haidh, basi idda yake ni bil ashhur, thalathatu ashhur, kama ilivyokuja katika sura at-Talaq. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili kadhalika mashuhuri na nguvu kwa wanazuoni ni kwamba ta'taddu haidha, Idda yake mwanamke aliyejivua katika ndoa, idda yake ni haidhi moja, haidhi moja peke yake, wala hakai ile thalath hiyad. Na wanazuoni waliosimama na msimamo huu wa pili wana hadithi ambayo wameshikana nayo kuonesha kwamba idda ya mukhtalia ni haidhatun wahida, iwe itakavyokuwa kwamba ni kauli ya jumhuri kwamba ni haidhi tatu au iwe ni haidhi moja. Alhasil ni kwamba huyu mwanamke aliyejivua anaingia katika idda. Anapokuwa katika idda, kauli ya jumhuri alfuqaha ni kwamba la nafaqa laha, kadhalika pia hana nafaka. Huyu bibi anashikanishwa hukumu yake na mutawaffa anha zawjuha, na yule mume ambaye mumewe, mke ambaye amefiwa na mumewe. Kwa hivyo tunakuja katika natija kwamba kauli jumhur ambaye ndio kauli ya Shafi'ia na kauli ya Hanabila na kauli ya Malikia, hawa wanazuoni wa madhehebu hizi tatu zote za fiqh zimesimama na msimamo kwamba mukhtalia, mwanamke aliyejitoa katika ndoa, amejivua yeye mwenyewe katika ndoa, akaenda kwa kadhi akasema mimi simtaki tena mume wangu, kwa zile sheria ambazo zinajulikana za kujivua, kama vile alivyofanya yule mwanamke katika sahaba. Akaambiwa yule bibi, anaambiwa haya, mregeshee kiwango fulani cha mali, akamregeshea, akajikomboa kwa mali. Akiingia katika idda, la nafaqa laha, hana nafaqa. Hadha fi qaul jumhur alfuqaha. Wanasema wanazuoni wa fiqhi, fa ashbahat almutawaffa anha zawjuha, huyu bibi huyu anakuwa anafanana na yule bibi ambaye amefiwa na mumewe, la nafaqa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.